Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wasahbihi wabarik wasallim ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Alhamdulillah. Bado niko katika nasaha za harusi. Nilizungumzia kuhusu hijab na stara ya mwanamke katika maharusi pamoja na watoto wa kiume. Haya na stara zimepotea, na sasa haya maharusi yetu tumekuwa leo, zamani mashallah tukiona harusi zikifanywa kwa matari, watu wakifanya harusi vizuri, lakini sasa hii tumerudi tena upya katika mambo ambayo kwamba ni ya miziki, tena miziki mikubwa kiasi ambacho kwamba ukikaa pale ukitoka aidha wa mwana moyo ama kichwa cha kuuma. Na mambo ambayo kwamba yatendeka pale ndani ya miziki ni kama ambapo kwamba sisi na miziki ni kitu kimoja, na ambapo Muislamu na miziki ni watu tofauti kabisa. Uislamu umekataza miziki na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ndani ya Qur'ani kuna ayati nyingi ambazo kwamba sisi zatutahadharisha katika masala miziki, japo hatuwezi kusoma aya zote, lakini baadhi ya aya ama moja katika aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika kuzilani haswa hizi nyimbo, asema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah. Subhanallah, hii aya iko wazi kabisa. Asema katika watu na katika watu kuna wale ambao kwamba wauza maneno ya upuzi. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah, ili wapoteze watu katika njia za kheri. Subhanallah, miziki twainunua, manake wanaoimba tutatolea pesa tujitua yale yale aliyozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala hayabadiliki. Watu watoa waimbaji kutoka nchi za mbali ama nchi jirani ama nchi nyingine ama miji tofauti, wawaleta kwa pesa nyingi, na wanaokuja wakaimba pale si maneno ya kumuongoza mtu wala si mambo ambayo kwamba ni manufaa kwa Muislamu ama kwa mu'min. Nini? Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah, yani wao waimba maneno upuzi ama wasema maneno upuzi, na ndio hizo nyimbo, ili tu wapate kupoteza watu katika nini? Katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatakhidhuha huzwa, yani tena kisha wakafanya kama ni mambo tu ya mzaha tu, wala kama si kitu chochote. Ndio hivi leo utakuta kwamba watu wafanye istihzaa haswa katika masala ya nyimbo, watu watapiga kama matwari harusi. Kwanza hizi ni tabia ambazo kwamba tuziache, na ni tabia ambazo kwamba si nzuri. Umemwalika mtu, umemwandika kadi kama pengine wafanya ni matwari ama wafanya harusi upigi ngoma, alafu watu wakisha kufika mpaka pale harusi haijamalizika, wakuta kwamba mambo yabadilika. Yani wale ambao kwamba wamekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waudhike, aidha watoke, wengine wa riski, mtu hata mume wake bado pengine ama mtu kuja kumchukua atoka kwa sababu ya maudhi. Kwa hivyo ikiwa harusi yako wewe umeamua kumwasi Mwenyezi Mungu, wewe alika vile ambavyo kwamba wataka, lakini usialike watu harusi ambao kwamba ndani yake alafu uje udhi watu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema haya ni maneno upuzi, basi tu upoteze watu katika njia. Ni kikweli, si kupoteza peke yake. Siku hizi hata si maneno ya upuzi kamwe, ni maneno ya matusi yamezidi kiwango, ni matusi ya wazi. Hata saa nyingine utasikia mtoto huwaimba maskini innocently, hajui maana yake, lakini huwaimba matusi. Maneno kama haya ndani ya maharusi yetu ama harusi kama hizi sisi Waislamu katika miezi saa nyingine mitukufu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miziki ni kitu ambacho kwamba hakiko pamoja na sisi. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa lisani ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, sultani mal'unani fi dunya wal akhirah, Sauti mbili zimelaaniwa hapa duniani na kesho akhira. Hapa duniani Mwenyezi Mungu sauti mbili hizi hazipendi, na akhira vile vile Mwenyezi Mungu amezilani hizi sauti. Sauti gani? Rani inda almusiba, muombolezaji katika msiba. Huyu muombolezaji ni mtu ambaye kwamba amekata tamaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walmizmara inda neema, na miziki katika maharusi ama masherehe yetu. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema ambayo kwamba kwa hakika hakuna mume ambaye kwamba yuauza dukani. Umemsubiri mume ule kwa miaka, Mwenyezi Mungu amekujalia leo amegonga mlango, amekuja kuoa kwako. Ama ni mtoto wa kike vile vile, ni mtoto wa kiume, ni mtoto wa kike, sote huwa twashukuru alhamdulillah kuwa amepata kheri leo, na twaita kheri. Lakini utakuta kwamba kwa siku ile ile kheri badala ya kurudishiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hupelekewa shetani. Watu wakashereheka na shetani, kwa sababu shetani hizi alghina mizmaru shaitan, miziki ni katika mizmari ya shetani, yani wampunga shetani siku ile badala ya kumpunga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndo Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuzilani, hapendi miziki kwa sababu kama alivyosema katika aya iliyopita, yatakhidhaha huzwa. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah, kwa sababu zinapoimba zile nyimbo zaimba mambo ambayo kwamba ni kinyume na dini. Wakati ule ambao kwamba ungekuwa wewe wamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, uko katika kumsherehekea shetani, uko katika kuimba nyimbo za shetani, uko katika kumfurahisha shetani, maneno ya upuzi, maneno ya utesi, maneno ya matusi, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala enda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matakwa yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya mambo yote ambayo kwamba tuyafanya ndani ya majumba yetu, ndani ya maharusi yetu, ni mambo ambayo kwamba yamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu cha laana ni kitu ambacho kwamba ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikiliza miziki, akifunga masikio yake hataki kusikia sauti za miziki, akihofia, asema yawm alqiyama wale waliokuwa wakisikiliza miziki katika dunia hawatoisikia Qur'ani ikisomwa kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yawm alqiyama baada watu washaekwa katika bar, washaingia katika janna, washakutanishwa, watekiwa viti, kuja sasa rasmi kusomewa Qur'ani na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kisha atakuja Nabii Daud alaihi salam kuisoma Qur'an, ambaye kwamba alikuwa alisifika kwa sauti njema ama kwa sauti nzuri katika viumbe. Kisha aje Allah subhanahu wa ta'ala kuisoma Suratul Rahman, waambia watu watalewa mpaka wataanguka chini kwa utamu wa Qur'an. Lakini yule ambaye kwamba alikuwa akisikiliza miziki katika maisha yake ya dunia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnyima yeye starehe kama ile, hatowahi kusikia kabisa Suratul Rahman ama kusikia Qur'ani yaum al-qiyama ikisomwa. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Qur'ani, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Vipi Mwenyezi Mungu leo wewe, yani kwa kujiepusha, tukianza aya ni kwamba mwenye kujiepusha na utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutampa maisha ambayo kwamba ni ya dhiki, kisha tutamfufua yawm al-qiyama hali ya kuwa ni kipofu. Kisha mwanadamu huyu huyu atamuuliza Mwenyezi Mungu, vipi leo umenifufua mimi ni kipofu na hali ya kuwa nikiona duniani? Mwenyezi Mungu atamwambia hivyo hivyo ndio ulikuwa wewe ukiambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu ukisha ukawa ni mwenye kuyasahau, basi na sisi tumekusahau.
Mwenyezi Mungu asitujalie wenye kusahaulika yaumul qiyama. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo zenye kufunguka, kwa sababu mu'min ni yule ambaye kwamba akipawa waadhi basi huwa ni mwenye kusikia na kumcha. Subhanallah, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika ya mu'min ni yule ambaye kwamba akitajwa Mwenyezi Mungu basi ule utaji wake, ule moyo wake hutetemeka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zikisoma aya za Mwenyezi Mungu huwa imani yake yazidi. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.